Bunge halo. Bunge power. Wewe mama, bunge power. Okay. Kama spika wenu. Sawa sawa. Kesho on Thursday. Tomorrow on Thursday. We shall have a special sitting kesho. Na itaanza saa 9:30. We shall have special sitting. Sawa sawa. Kama bunge la mwananchi. Sawa sawa. So ningewaomba mkuje mapema, kikao itaanza saa 9:30. Sawa sawa. Viongozi wote, wale viongozi wote wa bunge la mwananchi nimewakaribisha wakuje by saa 9:30 tuwe tumekaa. Sawa sawa. So wacha nikaribishe vijana yetu pia hapa by saa our youth leader. But please usikampenie mtu hapa. Go straight. Sawa. Haya.
Bunge power. Bunge power. Vijana ria. First of all, I want first to send my condolences to those bodies ambazo zilipatikana huko. The second thing, Mr. Speaker, I want to thank His Excellency kwa kunipatia jina mpya. Saa hii alinipatia jina inaitwa Mohamed Digiwii. Rais alinipatia jina inaitwa Mohamed Digiwii. What I want to say, Mr. Speaker, is that tunasikia watu wa opposition wanataja mambo ya vifo, vifo, vifo. Sisi pia tunataka, mimi kama Digiwii nataka kitabu ya 2017 kina Toto Pendo lazima ifunguliwe. Ikiwa saba ya kuuana itakuwa wakati wengine wanajua kupoint point hapa, tunataka sava ya Maureen ifunguliwe. Tunataka sava zote za wenye wameuliwa since 1960s zifunguliwe. Hazitakuwa. Tunataka sava ya Yala ifunguliwe. Fellow Kenyans, we will not be fooled. Hatutatumika kama wajinga, hatutapiga siasa za ujinga. Wakenya, hatutapiga siasa ati kwa sababu mtu wangu ako pale ni msupport na anafanya vitu za upuzi. If truly we want this nation to go far, tuache kujidanganya na tuambiane ukweli. Tukitaka nchi iende mbali, tuache kudanganyana, tuache nchi, tuambiane ukweli. Hatutakuwa saa hii kuna mtu saa hii senior opposition leader Rigathi Gachagua anatuambia ati kuwa madarasa zitoshi katika nchi hii, wakati alikuwa deputy president. Kwani hizo madarasa hakukuwa anaziona? Tuache kupimwa akili.
Sasa hiyo ni solution gani?
Haya, the same same Kalonzo Musyoka, wakati alikuwa vice president, badala ya kulaunch mambo ya maji alilaunch mambo ya jela. Tuache kupimwa akili. What we want to say, it is not time for us to be fooled, but it is time for us to be wise. Tunasikia wengine wanasema wako na kadi, hata sisi tuko na hiyo kadi, na hiyo kadi tunasema mambo ni two term. Wale ambao wanasema red card kama Rigathi Gachagua, nataka kumwambia na siogopi, yeye alipewa red card before 90, aongoje 2032, aongoje 2030, hatapanga siasa zetu Kenya. And what we want to tell you, fellow Kenyans, nasikia Mr. Speaker, wengine wana complain ati kwa nini rais ameweka kambi Nyanza, Western na Eastern.
Order. We order.
Mr. Speaker, what I want to tell you, mimi nitakwambia hata ikipenda ikuume ndugu yangu. What I want to tell you, Mr. Speaker, is that Kwani watu wa Nyanza si wa Kenya? Kwani hao ni watu wa Uganda? Kwani watu wa Nyanza si wa Kenya? Hao ni wa Uganda? Kwani watu wa Western si wa Kenya? Hao ni wa Burundi? Ndio maana tunasema hivi, everyone need development. Na kama wewe unaona kabila ingine hawafai kupatiwa, basi usiaipinga ati wengine wanapewa maendeleo, kwa sababu bwana, we need to have sense. And sisi kama Wajaluo, we have decided that ni ile power ndo tunataka. Na mimi naenda kuombea Rais William Samoei Ruto, hiyo power ndo lazima tusimame nayo. Na mimi naambia Kalonzo Musyoka, mimi naambia Kalonzo Musyoka, mimi namalizia, mimi naambia Kalonzo Musyoka, bwana, wacha kudanganywa. Juzi tulikuwa tunaona hapa, juzi tulikuwa tunaona hapa, hey. Juzi tulikuwa tunaona hapa Rigathi Gachagua anafanyiwa ritual. Mbona hamtaki kuendorse Kalonzo Musyoka kama mnampenda? Wacheni kudanganya Wakenya wengine. Namaliza nikisema hivi, the issue of Tuju, the issue of Tuju. Bwana, ile mambo ni mambo ngumu. Truly Kenya sisi tukipenda, tukijipenda na tunapenda nchi yetu. Mtu akichukua loan alipe loan. Kwani mnataka wenye wanafanya hapo kwa bank? Mnataka wenye wanafanya hapo kwa bank walipe watoto wao school fees na nini? Let's be serious when we are talking about tukisupport ujinga, tukitaka kudhani ati tuna bwana, hakuna kupakana mafuta this time, kama mbaya mbaya, kama noma no. Harambee, harambee!